Na tuangazie sasa masuala ya usalama ambapo kufuatia ukosefu wa usalama linaloshuhudiwa muda baada ya mwingine katika kaunti ya Lamu, Rais William Ruto ambaye amekutana na viongozi kutoka kaunti ya Lamu katika ikulu ya Nairobi hii leo, sasa amesema kwamba serikali yake imejitolea kukabiliana na hali hiyo, huku akiwataka viongozi wa eneo hilo kuungana na kufanya kazi pamoja. Rais Ruto alionya dhidi ya uchochezi akisema kwamba usemi wake ulioungwa basi ukiungwa mkono naye waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki aliyewataka viongozi kukomesha uchochezi katika jamii. Usemi wa Rais Ruto waja siku chache tu baada ya idara ya DCI kuwachunguza washukiwa sita wanaodaiwa kufadhili mashambulizi katika kaunti ya Lamu baada ya Kindiki kuzuru eneo hilo na kinara wa Kenya Martha Karua kuzungumzia suala hilo.
Kufuatia visa vya utovu wa usalama katika kaunti ya Lamu katika miezi ya hivi majuzi, Rais William Ruto amesema hatua madhubuti zitachukuliwa kwa wachochezi. Akiongea katika ikulu ya Nairobi alipokutana na viongozi kutoka kaunti hiyo, Rais Ruto alibainisha kuwa serikali imejitolea kufanya lolote ili kupunguza utovu wa usalama katika kaunti ya Lamu.
Tumewaita nyinyi kama viongozi kwa sababu matatizo ya Lamu hayako kwa wananchi, matatizo yako kwa viongozi. Na nyinyi kama viongozi ndio mtakaoamua kama Lamu itakuwa na usalama ama Lamu itaendelea kuwa na matatizo.
Aidha, Rais Ruto amewataka viongozi kutoka eneo hilo kuungana na kufanya kazi pamoja katika juhudi za kupunguza hali ya ukosefu wa usalama Lamu.
We are one nation. Every Kenyan can live, do business, work in any part of Kenya, and we must appreciate them as Kenyans. Because that is the position of the Constitution. That is the position of the law, that each and every Kenyan can live anywhere in the Republic of Kenya.
Matamshi ya Ruto yanakuja baada ya kiongozi wa Kenya Martha Karua kumtaka avunje ukimya na kuharakisha juhudi za kukomesha mashambulizi ya kigaidi yanayoendelea na mapigano ya kikabila ambaye yanatishia maisha na maendeleo ya kiuchumi ya eneo hilo. Kwa upande wake, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alitoa wito kwa viongozi kuongoza jamii zao dhidi ya siasa za migawanyiko ambayo inaweza kuendeleza ajenda ya magaidi.
The challenges we've had are around incitement and politicization of security. And we are trying our best to make sure that as we go into next year and into the future, we want to up our game to ensure that we eliminate and at the very least minimize loss of lives, both civilians and members of the NPS and KDF who are serving there.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale kwa upande wake ameonya kuwa vikosi vya usalama havitamwachilia yeyote katika vita dhidi ya ugaidi.
Your Excellency.
Katika miezi ya hivi majuzi, kaunti ya Lamu imekuwa ikikumbwa na visa vya mashambulizi ya kigaidi, mapigano ya kikabila na kidini. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Gloria Musimbi.